Hakuna kitu kibaya kina stick kwenye akili kama kitu kiovu, yani ukatili wa hali ya juu, ile brutality. Let's say uone mtu kashika kisu anamchinja binadamu kama kuku, wewe ile kitu haitakutoka maishani mwako hata ujisaulishe vipi. Sasa wewe umeambiwa video hii iko hivi na hivi na hivi, ndio jicho linatamani kuona, lakini je, umewaza damage ambayo inaenda kufanyika kwenye akili yako? Kuna watakaochukia, watakaotukana, watakaolaani wale watu, lakini tayari wewe kwako imekudamage, yani imekuharibu saikolojia. Na hakuna video zinazokaa na kuharibu saikolojia au akili ya mtu kama video za ngono. Yaani zinaharibu vibaya kuliko unavyofikiria. Video za ngono zimevunja ndoa za watu wengi sana. Hizo ex zimeharibu miji mingi sana. Tatizo la nguvu za kiume leo limechangiwa kiasi kikubwa sana na video za sex, kwa sababu unapoangalia vile vitendo kwenye video, wewe especially mwanaume unaanza kujipima kwa akili yako, unaona kumbe mimi sifanyi kitu katika haya mambo. Kwa unaanza kufeel ile inferiority, kwamba unasema da, kumbe wenzangu wanaweza hivi, ah, kumbe wenzangu wana mashida kiasi hiki, unajua zile pale. Au kama ni mwanamke, mwanamke mwenzangu amewezaje kuhimili, unajua zile pale. Yani ile inaharibu saikolojia yako kupita kiasi. Kuja urudi kwenye ile hali ya kawaida ina take time. Kuna wanandoa walikuwa decent, wanafurahia ndoa zao vizuri kabisa ndani, until mmojawapo alipoanza kuangalia video za ngono, anakuwa anaona mwenzake amridhishi, mwenzake mbona afanyi kama anachokiona kule. Kwa hiyo video za ngono zina tabia ya kutaka mtu ajaribu alichokiona, na ndivyo tulivyoumbwa binadamu. Yani kile unachokiona unatamani upractice. Fulani amenunua gari zuri, unatamani na wewe unaanza kuwekeza hela ununue gari. Fulani kanunua nguo hivi na hivi na hivi, na unatamani unawekeza ununue nguo ya aina fulani. Ndivyo binadamu tulivyo. Kwa hiyo katika maisha ukijiwekea ile self discipline, self discipline ni pamoja na kujiwekea mipaka, kuignore vitu fulani ambavyo hiki sikitaki kwenye maisha yangu na hiki sikitaki kwenye maisha yangu. Kwa mfano mimi in those days nilikuwa ni mtu wa kuangalia sana filamu za kutisha. Lakini sasa nilikuja kujipima nikaangalia, kila nikimaliza filamu ya kutisha nakuwa nina huzuni, yani hakuna ile furaha. Sasa nakuwa najiuliza, why do I watch something ambacho kinakuja kunipa end result ni majonzi, ni hasira, ni huzuni. Especially zile movie unakuta The Wrong Turn zile, kuna zile Final Destination, kuna The Hills Have Eyes, sijui unajua the Jeepers Creepers, yani mafilamu fulani ambayo ukiangalia in the end yani yanakupa nini? Kwa tangia kipindi hicho mimi nikaamua kujiwekea I want to be happy, na ndio maana huwezi kunikuta mimi nimenuna sijui hata kwa dakika kadhaa, picha zangu zote meno yako nje or something like that. Kwa nini? Kwa sababu nimechagua, ni maamuzi, nimechagua kuwa na furaha. Kuna ile movie inaitwa Megan ilitoka sijui ya mdoli fulani. Mimi nayo kwenye external nafikiri imekaa sijui tangu imetoka. Sijawahi hata kuigusa. Kila siku nikitaka kuigusa, moyo unakataa. Umeona? Kwa sababu naangalia okay, end result nini? Yaani in the end nataka kuachieve nini? Umeona? Kwa hiyo tunatofautiana, kupanga ni kuchagua.